Jambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa TKTV. Matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote ulipo unapoendelea kutufuatilia. Hii ni Tukutane TV ambako tuko mashariki mwa nchi ya DRC tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, tuko mjini Baraka. Na leo hii tumetembelea ufundi seremala, tuko katika kiwanda kimoja hapa mjini Baraka ambako tumekuja kuzungumza na watengenezaji au mafundi wanaotengeneza majeneza, na tutakuwa na maswali matatu au nne ambayo utakwenda kusikiliza na utakwenda kuyafata maswali na majibu ambayo yatakwenda kujibiwa na yule ambaye anahusika na utengenezaji wa sanduku hizi. Mimi ni Dinamike Malembe, nyuma ya kamera ambaye ameshikilia ni Pepe We Wilonja. Tunakukaribisha, karibu. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba leo tumetembelea kiwanda kimoja cha mafundi seremala ambapo tumeamua kuzungumza na anayehusika na utengenezaji wa sanduku. Karibu katika kipindi cha Kazi na Maendeleo, kipindi ambacho tutakwenda kuzungumza na fundi mmoja ambaye utakwenda kufuata maswali na majibu yake kutokana na utengenezaji wa sanduku haswa hapa mjini Baraka. Ndugu, jambo.
Jambo.
Naam, labda watazamaji wangehitaji kukufahamu, unaitwa nani, wewe ni mkaaji wa wapi?
Mimi ni mkaji wa Baraka, naikaa Majengo ya Kwanza.
Unakaa Majengo ya Kwanza. Kamera na watazamaji tayari wamekufahamu kiundani. Labda katika kazi hizi za useremala unahusika na nini zaidi sana? Wewe ni fundi unayetengeneza nini?
Mimi ni fundi naotengeneza majeneza.
Unatengeneza jeneza.
Ndio.
Labda watazamaji leo wangekuwa nategemea majibu fulani ambayo yatatoka kwetu, ambayo tutakwenda kukuuliza kutokana na masemi ya watu walio wengi kutokana na utengenezaji wa sanduku au jeneza. Tutakuwa na maswali manne au tano. Swali letu la kwanza nitakwenda kukuuliza labda kwa nini mlianzaga kuwaza kutengeneza sanduku au jeneza kabla ya kufariki kwa mtu? Kwa sababu watu wanafahamu kwamba jeneza au sanduku huwa inatengenezwa pale tu ambapo kunakuja na taarifa za umauti au kifo. Nyinyi kama vile mafundi, kwa nini mlianzaga kuamua kutengeneza sanduku kabla ya kupata taarifa ya umauti?
Sisi tuliamua kwa kutengeneza majeneza kwa sababu watu walikuwa wanahangaika sana. Mshangalia kipindi ya zamani majeneza yalikuwa kawia sana kutengenezewa, kuta watu wanakuwa tusimamia tuwaiwaishe. Sasa tukaona amwe tuanze kutengeneza majeneza juu kusaidia watu.
Ili kusaidia watu kwa na labda swali la pili, kwa sababu umesema kwamba hapo zamani watu walikuwa wanahangaika zaidi sana kwa utengenezaji wa sanduku, anakuja na kuambia tengeneza haraka haraka. Swali langu la pili, labda wakati mnapokuwa mnatengeneza hizi jeneza kabla ya taarifa ya kifo, je, raia au watu hawasemi kwamba nyinyi mnatabiria vifo vya watu?
Ndio, watu wengi wanasema vile, lakini wanasema vitu wao hawajui. Ndio kwa sababu jinsi tunatengeneza inarahisisha sana watu kuzikwa mapema.
Unatizamia kwamba hiki ni kitu cha kawaida, lakini kuna swali ambalo watu watazamaji wangependa zaidi sana na wangetamani kulifahamu. Wakati majeneza haya au sanduku yanafikia kuwepo hapa bila ya kuuzikana, wewe kama vile mtengenezaji unajisikiaje rohoni?
Mimi nitajisikia vibaya kwa sababu kitu kinakawia sana na teze taji watu wasikufi, ikiende haraka.
Iende haraka. Ina maana unahitaji bidhaa au biashara vyako viende haraka zaidi sana. Na vitaendaje haraka sasa?
Vitendaje haraka kwa sababu watu wengi huko duniani na watu wanakufa nyingi sana.
Na watu bidhaa au majeneza yatakuwa yanauzwa kwa haraka haraka zaidi. Wewe unatamani yawe yanauzwa kwa haraka haraka. Mtazamaji angependa kujua kwa nini unapenda majeneza au hizi sanduku unazotengeneza watu wakuwa wananunua haraka.
Hiyo sina neno kujibia ile, lakini ni kitu tu cha kawaida tu.
Na mtazamaji, labda unaendelea kufuata mazungumzo yetu na fundi huyu seremala ambaye anahusika na utengenezaji wa jeneza au sanduku. Labda watazamaji wangekuwa na swali moja, wakati nafikia kwamba haya masanduku hayauzikani, haupati wateja, unamwomba Mungu je?
Mimi naomba Mungu watu wafariki.
Watu wafariki. Naam, asante sana mtazamaji, kama unavyosikia ni kwamba Ndugu anasema kwamba kipindi kinapotokea kwamba masanduku au jeneza haziuzikani, yeye anamuomba Mungu kwamba watu wafariki. Na unapokuwa unaomba Mungu watu wafariki zaidi ili sanduku ziuzikane, huoni kama ni kosa na ni dhambi labda?
Haiko zambi, jua Mungu alitia jua tuanze kumuomba si yote.
Naam, asante sana. Labda ni magumu gani ambayo unayapitia sifa watu hawazungumzi mtaani kwamba yule jamaa anatengeneza majeneza kuwatakia wengine vifo? Kwa upande wako unachukuliaje mazungumzo ya watu au raia huko mitaani?
Kwa mimi naona tu ni kawaida tu. Jua ushakuwa na kazi yako ile. Huko watu wanaenda zika mtu anakuwa shagia ndio ataanza kuzika. Yaani tena tu ni kitu cha kawaida.
Yaani ni kawaida sana. Kwako matusi umeyavumilia zaidi.
Ndio.
Labda neno lako la mwisho kwa wale watu ambao wanakufikiria vibaya.
Kwa neno langu la mwisho nasema hivi, wote tu wanasema vibaya, muachane na ile, na yote ni kazi, niko mwenyewe.
Hivi unategemea siku moja kwamba unaweza kuwa unatengeneza, hatujasema kwamba hatuyahitaji umauti, labda unategemea siku moja kwamba hata ndani yako au ndani ya nyumba yako pia anaweza katokea na unakuja kuchukua jeneza?
Ni kawaida tu. Josh apata msiba itakuwa charge, mimi ndio niko natazama jeneza na niko kutoa ile jeneza inamini saidi.
Naam, asante sana ndugu Sumaili ambaye ni mtengenezaji wa majeneza. Labda utakuwa na neno la mwisho kwa watazamaji ambao wanakutizama muda kama na huu, kutokana na kiwanda chako kinaitwaje, neno lako unaweza kawaambia vipi kuhusiana na uuzaji wa sanduku na majeneza, watakuwa wanatizamia nini kutoka kwako?
Mimi nitashukuru kwanza wote wale walio nitazama mimi. Mimi nasema mimi nikara katika mji wa Baraka, majengo ya kwanza. Hiyo andiko yangu inatumikia. Naweza penda watu mingi wakuje waanze kwa nyuzi hata hiyo masanduku, na mimi nipata hata ulaji wa watoto.
Una familia
Ndio, na familia.
ya watoto wangapi labda?
Mtoto mmoja.
Asante sana. Na familia ya mtoto mmoja. Labda jina la kiwanda inaitwaje?
ACMDC.
Unasema?
ACMDC.
ACMDC. Asante sana. Asante sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa TKTV. Ulikuwa unafuatilia kipindi cha Kazi na Maendeleo ambako tulikuwa tumekuja kuzungumza na mtengenezaji wa majeneza au mtengeneza masanduku hapa mjini Baraka ambaye anaitwa Bwana ndugu Sumaili. Ni hapa nitakuwa nimefika mwisho. Umemsikiliza kwa mingi sana, amezungumza kwamba ina faida anapoendelea kutengeneza jeneza hizi, anasaidia walio wengi ambao wanakuja kutamani kutengenezewa sanduku, hasa wakaona kwamba ule usumbufu ambao ulikuwaga hapo zamani, wao wanakuwa tayari kutengeneza zile sanduku. Na labda kingine ameeleza kwamba kuna watu wanafikiria vibaya kwamba anapokuwa anatengeneza sanduku sio kwamba anatabiria vifo, ila anasaidia raia kwa kuwahi kwa kwenda katika mazishi, labda mtu atakuwa mwili tayari umeharibika. Na jambo la mwisho ambalo amezungumza ni kwamba pale ambapo majeneza au sanduku haziuzikani, yeye anakuwa anamuomba Mungu watu wafe, kwa sababu watu wanapofariki zaidi ndio uteja wake. Asante sana ndugu mtazamaji, wewe ambao endelea kutufuatilia, ni hapa tutakuwa tumefika mwisho. Hii inaitwa TKTV au Tukutane TV. Tupo mjini Baraka, tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa nchi ya DRC. Studio zetu zingine zinapatikana huko nchini Marekani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare. Utakuwa unaonesha upendo zaidi sana kwa TKTV. Mimi ni Dinamike Malembe, anayeshikilia kamera mwite Pepewe Wilonja. Tukutane katika matangazo mengine na vipindi vingine mbalimbali vya Tukutane TV hapa mjini Baraka. Asante.